Zote hata kama ni baba yumo ndani ya nyumba na watoto wake, baba anakuwa na matabaka mawili. Tabaka la kwanza anaangalia mtoto gani ana adabu. Tabaka la pili anaangalia mtoto gani ananitizama kichogo kwa kutaka kujua kwamba taratibu zangu. Tumepeleka salamu tokea Ramadhani mosi kwamba alipeleka salamu mheshimiwa kwanza mwenye nchi ambaye ni Mheshimiwa Hussein Mwinyi Unguja na Pemba, akatangaza kwamba tangazo la wafanya biashara wote wanatangaziwa kwamba kwa mwezi huu mtukufu ambao kwa kila mmoja anajua kwamba sisi tumetawaliwa na maskini, mafukara, mafakiri ambao wametuzunguka. Naomba bei ya sukari ipunguzwe bei na baadhi ya vyakula vingine vipunguzwe bei. Leo eti hawa ambao kwa kwamba wao wanajitengezea matumbo yao kwenda mbele, ambao ni matajiri wa kuleta hivi bidhaa hapa, wanadai kwamba tatizo kuu ni meli. Mimi nasema kwamba tatizo kuu sio meli. Wananchi wa Unguja na Pemba tuna tatizo la kuidipu serikali. Lakini tunapoidipu serikali ikitaka kutupigia inakuwa sisi tuna malalamiko ya sitofahamu, sijui boti ntomoka, sijui boti nkuja juu. Nasema kwamba kitendo alichokitenda Mheshimiwa Hussein Mwinyi na kutangaza bei ya vyakula Unguja na Pemba, hakuna mmoja aliyekuwa na shikio kuu zito kwamba hakusikia. Hata Kombo Jichwa amesikia hili. Tunachokitaka ni hivi, yule ambaye kwa anakwenda kinyume na serikali inavyotangaza, tunatakiwa na wao wavaliwe njuga kama wanavyokuwa na maneno kwamba wasema serikali haina bidhaa, serikali haina biashara. Wana maneno wingi wasema wilaya yetu ya Pemba hapa kwamba serikali haiwezi kutoa amri kwamba tambi iuzwe shilingi 10,000, kwamba mtendaji wa nchi ni huyu presidenti ambaye kwa rais Unguja na Pemba ni Hussein Mwinyi. Ina maana je, mheshimiwa kasema kama humsikilizi, ina maana huu ni utovu wa adabu kwa wafanyabiashara. Tunatakiwa wafanyabiashara waajibishwe. Alafu hata wakiniona mie Kombo Jichwa kwamba nimesema, ndio nimesema, na huu ujumbe ufike kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Dharau zimekuwa nyingi kwa wananchi wake, na mguu kwa mguu mpaka tuhakikishe kwamba anachokitaka rais ndio kinachofanywa kwa wananchi. Asante.